Mpaka karibu unapoteza maisha. Je, hayo maandishi ya huo ugonjwa haiwezekani kufuta? Naomba mnieleze. Wangapi wanasema inawezekana? Hayo maandishi ya hilo jaribu haiwezekani kufuta. Kuna neno ambalo shetani anaweza kuliandika, Yesu hawezi kufuta. Kupita eneo moja miaka 10, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Kadri unavyokuwa na shida zinatakiwa zikujue kwamba wewe ni kiboko ya shida. Nataka niwaambie, mimi si kwamba nimeshindwa kununua V8. Mashine moja sio ya kuuza, ni kupeana na kuleta V8 na jeti na baki. Lakini maono yangu na maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu sio maono ya V8. Mimi nanunua vitu vya shamba kwa sababu najua naelekea kwa gharama yoyote, nanunua vitu vya shamba kwa sababu nimemuona Mungu upande huu. Labda kuna changamoto, lakini nashinda. Na si kuogopa, si kila mwaka. Nataka nikueleze. Ningepata hela nikuonyeshe hivi hapa, wewe ungenipeleka kwingine. Ungeniambia kanisa sinunue. Sijatengeneze kanisa. Nunua vyeti kwanza ili uonekane mchungaji mkubwa sana. Unafikiria kabla ya. Ukubwa hauko hapa, ukubwa uko mbele. Kuvumilia ukue ni gharama. Tunaweza kaangalia matrekta haya makubwa, akaona huyu mtu ana shida gani? Mbona anunua vitu makubwa hivi? Hivyo vitu vitateremsha chopa hapa, vitateremsha ndege. Ila naweza nikakwambia usielewe. Duka lako lifungue ukiwa na maono. Usifungue duka kwa sababu Chaneli amefungua nini. Usifungue saluni kwa sababu mama fulani amefanya nini. Utaliwa tu. Na ndio wengi mnaenda kuliwa. Ukifungua tu inagongwa. Unabaki unalia. Mwambie Mungu leo, nifungue ufahamu wangu niweze kuona fursa. Wengi hamtafanya kazi hii ninayofanya ya kilimo, hamtafanya na uchungaji hutafanya, lakini kuna fursa yako unaichelewa. Hutafanana na mimi, lakini Mungu amekuwekea kitu chako. Sasa stika au ukuta au maneno yanazuia wewe kuona fursa yako, uone barabara. Na anataka, shetani anataka uzeeke hapo, huoni njia ya kutoka, huoni barabara ya kutoka. Wangapi wanataka kutoka? Usizuie akili yako kujifunza kwa walioshinda. Usijifunze kwa walioshindwa. Usitumie elimu ya mtu ambaye amefeli.
Watu wengi mnatamani kuvuka, lakini kuna neno limekalia familia. Ni vurugu, vurugu mechi, shida, magonjwa, madeni. Kuna watu mambo hayo yote yamewalemea, na kuna watu wamelemewa na kitu kimoja, wanajitahidi kwamba hicho kimoja kimebaki, na kuna watu wamelemewa na vitu viwili havijawahi kuongezeka. Ni vitu vingapi? Viwili ndani ya familia. Na kuna watu wamelemewa na vyote. Wangapi leo wanataka kutoka? Wangapi wanataka kutoka? Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wewe unahangaika na mganga aliyetoa dawa ili mloge. Usihangaike naye. Hangaika na kitu kiko mbele. Ukishatoa mganga anashindwa kufanya kazi. Na ndio maana hata ukiangalia watu uliokuwa unafikiri wanakuloga, wakikushindwa wanakuja physical. Vita vyao vinakuwa vya mwili juu yako. Ng'oa neno ambalo linazalisha kila ukiua hii linatoka hii, kila ukimaliza hii linatoka hii, kila ukimaliza hii na linafanana fanana tu na hili. Kwa hiyo anakubadilishia jina kwamba ulikuwa unauma kichwa, sasa unauma uso, kipanda uso. Sijui kama unanielewa. Ulikuwa unaumwa ganzi kwenye mguu, sasa imehamia maeneo, bado ni mguu ule ule. Kwa hiyo anakubadilishia. Walikuwa matahaira nyumbani kwenu, sasa wanakuwa vifafa. Walikuwa walevi, sasa wamekuwa matapeli. Yaani mambo ni yale. Kwa hiyo kuna mtu, sio mtu, in fact namweka kama mtu, kuna kitu kimejiandika ambacho kinazalisha. Unachukua deni CRDB, unaenda Ecobank, unachukua milioni 1 CRDB, unaenda Ecobank unachukua milioni 1,500,000, unapeleka hiyo milioni 1, unakuja kurudisha, unabaki na ile nusu. Haya, unaenda tena NMB unachukua milioni 2, unakuja unarudisha benki, inaitwaje ile nyingine, Ecobank, milioni 1,500,000, unabakiwa na 500,000. Yaani anakubadilishia nini? Lakini neno ni lile lile linaitwa madeni. Kuna kitu nataka nifungue ndani ya ufahamu wako. Kuna kitu nataka nifungue ndani ya imani yako ianze kufanya kazi. Kuna booster, kuna booster, kuna booster. Anabadilisha magonjwa, pressure, Pressure, kisukari, nini? Majina ni yale yale. Yaani mwili ni ule ule. Kisukari na nini tena? Nini? Nini tena ile nyingine? Magonjwa anabadilisha. Yaani ukienda, unajua kuna mtu alienda kupimwa, alikuwa na kisukari, lakini alipoenda kupimwa tena akawa na pressure. Alipoenda kupimwa tena, twende basi na chumvi au kawa na magari.
Corona.
Yaani kadri unavyokwenda ndivyo anazidisha mapigo. Nataka tumwambie arudi nyuma. Na anakutengenezea mazingira, anakuambia babu yako alikufuata akiwa na pressure. Kwa hiyo ndio maana hata madaktari nao mansi ndugu zetu wanasema kuna generation labda kuna katika familia yenu kuna mtu mwenye familia yenu kuna mtu alikufaga na nini nini, unamwambia ndio babu yangu, anakwambia ndio hiyo sasa. Na wewe sasa ile neno linakaa pale linasema umenikubali mwenyewe. Wangapi wananielewa? Umenikubali mwenyewe na mimi nakaa hapa nakula watoto wako na wamaliza. Unajua kuna watu hawaumi wako hapa. Unajua kuna watu hawaumi hapa wako hapa. Wanauma maneno. Kuna watu wamefeli maisha si kwa sababu kuna chochote, ni yale maneno yamekaa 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 yamekaa, limesema limekaa limekaa limekaa, limebadilika limekuwa kansa. Kuna mtu ameota alikuwa na kansa, akaona kuna kaupele hapa kwenye mguu au kichwani, Shetani anamletea ndoto, anamwambia unajua hiyo ni kansa, jiandae kufa. Sasa kama huwezi kufuta, kuna mtu ameota ameachana na mke wake au na mume wake, anaota kwamba tumeachana, Mungu amenionyesha tumeachana, na umepita hivi na mimi nikapita hivi, imejiandika hapo katikati ya nyumba. Na unajua, wacha nikwambie, shetani akitaka kuwapiga anapeleka shida huku, anapeleka huku, kwa hiyo anakaa katikati. Ukifaulu kuona hiyo stika ukaibandua hivi, na anapeleka maneno huku, anapeleka hiki ambacho kiko hapa inayoitwa kuachana, inaendelea. Wangapi wananielewa? Mwisho ikikuwa kila mtu anasema anapita hivi na mwingine anapita hivi, hasara, mama anaenda kufa na baba anaenda kufa, watoto wanabaki hawana nini. Lakini kama ungefaulu kuona hiyo stika, hiyo hasara una uwezo wa kuokoa. Na unajua, wacha nikwambie, kuna vitu umeviacha kuvishughulikia ukifikiri vitashughulikiwa na baba yako. Daudi hakusubiri baba yake ashughulikie tatizo. Yusufu hakusubiri ndugu zake washughulikie tatizo. Ana alikuwa hana mtoto, tatizo alishughulikia yeye mwenyewe au na kamati? Wangapi wanasema ni yeye mwenyewe? Kuacha kushughulikia tatizo ni kuendelea kujijengea njia ya maangamizi. Sema njia ya maangamizi. Na wakati unachelewa, unaendelea kupata hasara na huoni, unaendelea kuumia. Hakuna mtu kwenye familia ambaye anapenda kuku afe. Huyo kuku anayekufa ukisema wa mama, hata wewe una hasara mwanaume. Huyo kuku angeuzwa au mkala supu, ingetosha kufurahia na watoto wako, maana kazi uliokuwa unaifanya lazima ule matunda yake. Hata mbuzi akifa kwa uzembe ukafikiri mbuzi ni wa baba, mbuzi ni wenu wote. Jiko cha ndani ukisema ni vitu vya mama au mabeseni vikikanyagwa na gari vikapasuka au vijiko vikaibiwa, hasara sio ya mama, ni ya nyumba. Chochote kinachoharibika ndani ya nyumba ni hasara ya wote. Na in fact nyinyi ni watu wa Mungu. Kuna vitu ambavyo wewe ukiharibu unaumiza watu wote, maana wengi wanakutegemea. Una wafanyakazi wengi, una watu wengi, ukipita pale Kisongo wanahitaji soda kwako, wanahitaji kushiba. Sasa unavyoharibu wale watu nao unavyookoa vitu, faida inakuwa familia. Anafikiri anakomoa, anatumbua miguu ya kuku, kula sana, lakini saa ya malipo utaipitisha familia mahali pa shida. Mama naye akinunua vijana anatumbua vya starehe, akifikiri anamkomoa mwenzake. Saa ya malipo wote mtalipa.
Yuko tumboni atalipa. Wangapi wananielewa? Vitu vyote ambavyo unafanya kwa ajili ya kumkomoa mwenzako ili yeye aumie, utalipa. Na sio wewe mwenyewe utalipa, mtalipa wote na mtoto aliyoko wapi? Sijui kama mnanielewa. Wewe unaenda Kisongo, unagawa vitu vya dukani, unagawa, unagawa, unagawa. Saa siku ya kulipa wote mtalipa, kama sema kama familia, wote mtalipa, na hujui utalipaje. Maana wakati una replace ile sehemu, kuna watu wataumia na watapika. Ukienda ukagawa hela yote ikaisha, ukagawa ikaisha, ukarudi nyumbani, watoto wanataka kula, watoto wanataka nguo, watoto wanataka, mama anataka kwenda saluni. Wewe unahitaji kwenda saluni na umegawa hela. Saa utakaa chini kufikiria hela imeenda wapi. Unawapitisha watu wote wale kwenye lile tundu la malipo uliogawa. Wangapi wananielewa? Yako maneno ambayo shetani anakufariji nayo, lakini hakuna neno ambalo litadumu la shetani ambalo litakuwa na baraka. Neno la baraka linatoka kwa Bwana. Neno la baraka linatoka kwa Bwana. Hebu sema vurugu, sema vita. Nani analeta vurugu na vita katika dunia? Eh? Nani? Sema nafuta vurugu zote za dunia. Magonjwa yaliyoletwa korona na nini na nini yameandikwa kwanza, yakaletwa kama kibali, watu wakakubali. Walipokubali ndio imeenea sasa. Sasa ni chanjo. Sisi tusiende, nataka leo tusiende kwenye chanjo. Sijakwambia wewe ambayo imani yako ni ndogo, nenda kwenye korona kabandue. Uviko 10 na ngapi? 16, 19. Sasa wewe ukipambana korona irudi korona, no no no. Nabandua uviko 19 ilipotokea, ilipojiandika na nabandua kansa ndani yangu, nabandua ukimwi ndani yangu, nabandua maneno mabaya ndani yangu, nabandua madeni katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini piga kelele, kama unaamini piga kelele. Baada ya hili somo la leo, wengi watashuhudia kama walivyoshuhudia toka Alhamisi, toka Jumapili watashuhudia baada ya somo la leo. Usihangaike na kutokwa na maji, hangaika na kansa inayotaka kujiunga na wewe. Usihangaike na upofu, hangaika na kitu kilicholeta nini? Upofu. Pima, sikatai, pima miwani, vaa, vaa, lakini ukishafika kwa chane na kuambia hakika utapona kama unaamini, hakika utapona. Mimi ningefuata tulivyo familia, nisingeitwa mchungaji. Nimeamini vitu vikubwa kwanza, nikabandua uoga wa kuamini, nikabandua. Ninajua wakati nimezaliwa, ninajua nilikuwa mtu wa matatizo, nilikuwa mtu wa shida, nilikuwa mtu ambaye nina kiburi.
Kama kichaa vile fulani. Maana unajua nayo hali mbaya inakusaidia kuwa kichaa. Unakuwa kichaa fulani. Nilikuwa mtu siogopi chochote. Lakini nilivyomjua Mungu, nilianza kushughulika na jambo ambalo lilikuwa linanitesa. Paulo na Sila walikaa gerezani, wakachukua nyundo na fataki, wakabomoa ukuta. Sema wangapi wanataka kuhama? Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wanalazimishwa kuhama. Usilazimishwe, hama mwenyewe. Unajua kulazimisha mtu kuhama hahami, kwa sababu ataangalia nyuma, atakuwa anatakuwa ni jiwe la nini. Ukiamua kuhama, sema nahama eneo hili, sitapatikana tena maeneo haya, na ninafuta neno hili ambalo limenisimamia. Nikimpa kila mtu kalamu hapa, kuna kitu kimemsimamia. Wangapi wananielewa? Nikikupa kalamu au nikuambia andika, utasema kilicho ambacho kimekutesa kutoka mpaka hapa kwenye. Kila akifungua duka watu wanakimbia. Kuna mtu ameshikiliwa, amewekewa sura mbaya, hata anatembea njia nzima asalimiwe. Na huko hapo unaniangalia. Wewe ni msichana, hata hakuna kijana anakuambia ujambo, dada ujambo, kaka ujambo, hamna. Unatembea kutoka Kisongo kanisani hapa na vijana wako hapa, na wengi wao shetani amewashinda, akawapa majina. Kila kijana anayekuja kumsikia anambia, nini wewe? Nini? Wewe sio type yangu. Sasa ameendelea kuwa na kiburi, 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 nywele nyeupe kichwani. Shetani amemtengenezea hiyo silika ya kudharau watu. Mke wangu angenidharau wakati ule. Unajua mimi nilikuwa na hela kuliko wewe. Huko kwetu nilikuwa na hela. Okay? Unakubali? Ukimdharau, kumbe huyu mtu ni mtu hatari baadaye. Na waonya wasichana, msiangalie nyumba kwenda kutembelea. Nyumba sio jibu la maisha yako. Mtu analo jibu ndani. Na vijana, msiangalie kule unakooa kwamba ule baba ana uwezo, ana nini, ana magari, ana majumba. Nyinyi mnaooana kwa kuangalia majumba, majumba yatapita. Mwangalie mtu kama ana Yesu, mwangalie mtu kama ana Yesu. Familia kama ina Yesu, hata kama iko chini, usiutabirie, iko siku atainuka, akikutana na mashambulizi, akikutana na jambo hili. Sasa wasichana wamekuwa na viburi. Ameshaolewa, anaolewa na mzungu. Mzungu mwenyewe ni muuza unga. Akija huko analeta unga. Mzungu mwenyewe ni mzee. Anataka mtu wa kumlea. Kwa hiyo wewe, kwa maana nyingine, wewe ni yaya. Vijana hawataki kazi, wanataka wamama wazee. Wanataka kwenda kukuta hela. Hivyo vitapita, Yesu peke yake ndio hapiti. Mtu hapimwi na mali ya kwao.
Kitu. Lakini sisi wazee tukijuana mambo, sisi tuna mambo tunaongea ambayo tutawaambia nyinyi. Acheni kisasa, mtakuwa ng'ombe za kisasa haziwezi kupe. Kupe zikija wanakufa, ndio maana ndoa zinakufa. Nani alikwambia majaribu yamekwisha? Jaribu la ndoa liko pale pale kama zamani, kulingana na wewe na imani yako. Sasa jaribu kimekung'oa kwenye nyumba yako, rudi kwenye maadili. Kuna mtu yuko hapa, yeye ni wa hospitali, yaani yeye akipata hela ni hospitali, akivuna mazao ni hospitali, yaani yeye hela ikiisha anapona. Hiyo sio chuma ulete. Kuna kitu kimeandikwa hapo, kufilisi, umaskini, umaskini, umasikini. Kuna mtu hawezi kuangalia hela kwenye akaunti, akaangalia milioni mpaka wiki inaisha, hawezi. Waliofanikiwa wamevumilia vitu vingine. Kwa maana itakufaidia nini ulimwengu huu wote ukaubeba ukamkosa Kristo? Weka mikono yako juu, tamka mlima unaopitia na Mungu anasikia. Tamka ule mlima unaopitia, niondoe hiyo stika. Kama unapitia umasikini, sema huu umasikini nataka niubandue. Jumla ya umasikini nataka niubandue. Unajua katika kutamka kuna njia zitafunguka mbele yako, kuna fursa utaona ambayo itakuelekeza kung'oa. Haya madeni nataka yaondoke, haya maumivu ya stress nataka yaondoke, maisha nataka yabadilike, haya magonjwa yaondoke, haya magonjwa yaondoke, yaondoke, huu ugonjwa uondoke. Unaanziaga mguu wa kushoto, nataka uondoke leo. Riko sokorobo shakara masaya, nataka ili jambo liondoke ambalo limesimamia maisha ya watoto wangu, nataka liondoke. Kuna kitu kimesimama, kimeendelea kuitesa familia, ninataka uibandue hicho kitu, nataka ukibandue katika jina la Yesu Kristo. Kuna magonjwa yamekuja, kuna vitu vinaongelewa, kuna vitu vinaongelewa, vinatakiwa viondoke, vinatakiwa viondoke. Ikorobo shaka papa, hata viwete wanaanza kutembea, hata viziwi wanaanza kusikia. Kuna kitu ambacho kimekandamiza familia, kimekuwa kama ndio dawa, imekuwa kama ndio sumu, inaua familia. Nataka kuanzia kwako hapo kwa Daudi, mambo yaanze kubadilika. Sema neno, sema neno na hicho kitu kitabanduka. Sema neno, sema neno ambalo madhabahu itakusaidia kutamka hilo jambo. Hiyo robo shaka. Kuna vitu, kuna biashara mbaya ya madawa ya kulevya ambayo inaingia kwenye familia yako kwa siri. Kuna kitu kinaleta hicho kitu ambacho kinaingia kwa siri, kunaingia kwa siri, kuna kitu kinaingia kwa siri na uone kwamba inaingia kwa siri. Roho Mtakatifu ananiambia ng'oa hicho kitu, ng'oa hicho kitu ambacho kinaendelea kukua. Kuna kiburi kinaingia kwenye familia, watu wanakuwa na viburi wote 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 wote. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho, sio kiburi cha kawaida, ni kiburi cha shetani. Kiondoke, watu wawe wanyenyekevu, wamtafute Mungu, watapata majibu yao hata baada ya miaka 100, hata baada ya miaka 1000. Ndani ya unyenyekevu kuna kitu kinapatikana kizuri. Tamka hicho kitu, tamka, tamka. Roho Mtakatifu ananiambia ongeza bidii, ongeza bidii. Mungu anayenitumia ananiambia ongeza bidii. Tamka hicho kitu ndio kitabanduka. Kuna jambo nitakuelekeza baadaye, kama utakuwa tayari. Ni leo leo maisha yako yanakuwa mazuri, leo leo maisha yako yanabadilika, leo leo unakuwa unaamini, leo leo. Ongeza bidii. Kuna kitu kinasambaratisha watoto wako, kuna kitu kinasambaratisha familia. Watu wanatoweka, wanaondoka, hawarudi, unaondoka, hawarudi, wanakwenda kufanya kazi za ajabu, wanakwenda.